Hapa nimekuja na mastori ambayo yanamuhusu Simba, Simba wa mziki katika game letu hili la kibongobongo. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, mmoja kati ya msanii ambaye kiukweli sasa hivi shoutouts nyingi sana sana sana, anaendelea kupokea congratulation kutoka kwenye YouTube channel yake, na pia vile vile watu wengi sana wanamsifia. Platform pia zinaona kabisa kwamba kitu ambacho anakifanya mfalme huyu Simba jamani, ni vitu vingi sana vya kitofauti mfalme wa pori anavifanya. Diamond Platnumz amekuwa akimake headline sana, tumeona sio kwenye karantini, Jeje, Baba Lao, nyimbo nyingi sana sana sana. Pia moja kati ya nyimbo ambayo imezidi kumake a lot of popular, imezidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii ni story ambayo kwa sasa hivi bana inamzungumzia kwamba amefikisha 1 billion viewers Diamond Platnumz kwenye YouTube channel, na ngoma ambazo zinamvutia, ngoma ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni popular sana, zinatazamwa sana, zina make stream. Kuna Yope Remix, kuna Nana, kuna Inama, kuna African Beauty, kuna Meriu, Sikomi, My Number One Remix, Salome kidogo zilipendwa. Yani ni nyimbo ambazo as the day goes bana, zinaendelea kutazamwa, watu wanazidi kuzifurahia, watu wengi sana wanazidi kuona mabadiliko jinsi ambavyo zina make stream, unajua watu wanajua yes, kumbe Diamond Platnumz anafuatiliwa. Ukiangalia ngoma kama ya Kidogo, Zilipendwa, My Number One, Meriu, ni ngoma fulani hivi ambazo ni za muda kidogo, miaka fulani hivi iliyopita, lakini kuna utofauti bana, watu wanafuatilia ile Nana sasa ndo hatari hatari. Nana ni ya muda mrefu sana, kipindi cha Zari the Boss Lady, mambo ya South nini kule, ndo mapenzi moto moto nini, na mama watano, mmoja kati ya mwanamama ambaye kwa sasa hivi pia na Diamond Platnumz zinaiva vizuri sana, mambo yanazidi kuonekana kabisa kwamba si haba kwa upande wa watoto, hata pia na mama, kwa sababu ukishakuwa una communication nzuri na watoto bana, lazima pia na mama watoto utakuwa na communication naye vizuri zaidi ya watoto, kwa sababu kuna moja mbili tatu ambazo ni private zaidi kuliko zile ambazo watoto wanazifahamu. Tuendelee na story yetu, tuendelee na story ya Diamond Platnumz kufikisha 1 billion viewers kwenye hizi ngoma ambazo nimekusogezea. Unajua sijakusogezea ngoma za sasa hivi. Hizi ngoma ambazo nimekusogezea ni za nyuma kidogo ambazo still zina make popular. New song ambazo sasa hivi zinasumbua za hivi karibuni tu, ambazo nazo pia vile vile zimefikisha 1 billion viewers kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, ambako sasa hivi anapata celebrity, yani anasherehekea zake mzee, kwa sababu anapata pongezi kutoka kwenye YouTube, watu ambao wanaona pia vile vile kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Kuna Karantini, kuna Jeje, kuna Baba Lao, kuna Sound, kuna Kanyaga. Hizi ni song fulani hivi ambazo zimekaa kibabe sana, kibabe sana. Yaani ukisikia tu kwanza Karantini, Jeje, Baba Lao, Sound, Kanyaga, da ni nyimbo fulani hivi ambazo zilitikisa tikisa. Sasa hapa tumeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amewazidi wasanii wengi sana, wengi sana. Kwanza tuanze kwanza na Wizkid, moja pia kati ya msanii ambaye alikuwa anataka afanye naye collab, na hilo song tumeahidiwa kitambo sana kwamba linakuja linakuja. Hatujajua maybe ni karantini imesababisha mambo ya corona, lakini bado still tunasubiri tujue, je, ni kweli what's up, nini ambacho kitatokea kwamba Diamond Platnumz atakuja ku make it, kwamba atakuja kuleta utofauti. Pia vile vile tunamzungumzia Davido, ya moja kati ya mtu ambaye pia ametupromise mengi sana very soon, na ni moja pia kati ya msanii ambaye anaonekana kabisa kwamba kwenye pushback yake ya mziki bana, yeye ana pushback nzuri kwa sababu mitonyo ipo kuanzia kipindi yuko mdogo, amekuta wazazi wako fresh, familia nini pia wako fresh, mitonyo ipo. Kwa hiyo yeye bana katika mziki pushback pia anapata kwa sababu ya utajiri wa familia yake. Ndivyo ambavyo wengi huwa wanazungumzia kwenye Davido. Kwa hiyo aingiagi sana kwenye platform ya kushindanishwa kwamba ni moja kati ya mpambanaji ama mwanaharakati. No, ni kweli anafanya mziki mzuri, anatumia creativity, lakini money is the reason, na watu wanaamini kabisa kwamba pesa pia ndio moja kati ya kitu ambacho kinampa pushback nyingi sana Davido. Lakini ukija kwenye watu kama kina Diamond Platnumz, kina Harmonize wengine, tunajua kabisa ni hustling, wamehustle kinoma noma, ndio maana mpaka sasa hivi wanazidi ku make headline. Diamond Platnumz nimekueleza amepita watu wengi sana, amewapita watu wengi sana kwa hiki ambacho sasa hivi kinaendelea, stream ambayo ana make.
Amewapita Harmonize, Wizkid, nimekueleza na Davido. Unajua moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ana make stream, jinsi ambavyo anafuatiliwa, kuna watu wengi sana huwa wanasema ya kwamba anastahili, maana hajawahi kukata tamaa kwenye mziki, hajawahi kushika, miaka yote 10 anazidi kushikilia chati, anaendelea kutrend. Tumeona kimtazamo tule uhalisia, unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz anasumbua na make stream kweli. Watu wengi sana waliwahi kuzungumza wakasema ya kwamba unajua Diamond Platnumz kinachomsaidia ni ubunifu. Angekuwa si msanii ambaye anatumia ubunifu kila itwapo leo, asingekuwa anafika sehemu ambayo anafika. Lakini tutazame Nana. Nana ni moja kati ya song fulani hivi ambalo liliwavutia way and up to now. Ni ngoma ambayo ikipigwa mahali bana, lazima usimame uendelee kudance na vitu vingine kama vile. Kuna ngoma nyingi kinoma noma ambazo nimekupa kwenye popular list ambayo inaongoza kuonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya video ambazo zinatazamwa sana mpaka zime make stream ya 1 billion viewers kinoma noma. Ni hatari hatari. Lakini sasa unajua hizi ni za kitambo, hizi kina Yope, kina Nana, kina Inama, kina African Beauty, kina Marius Komi na My Number One Remix, ile moja kati ya song nalo pia kidogo lilileta tashtishi, na Salome, kina kidogo, kina Zilipendwa, unaona eh? Lakini sasa tukija kwenye hizi new song hizi ambazo zinazidi ku make stream 1 billion viewers, tukizungumzia Karantini, Jeje, Babalao, Sound na Kanyaga, hizi sasa zinatupa kuamini kabisa ya kwamba Diamond Platnumz kila siku zinavyosogea anazidi kupata wafuasi wengi sana, anapendwa sana na ameiteka kweli dunia kama ilivyokuwa inazungumzwa before. Alipata pia kupongezwa sana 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 na Billboard chart walimpongeza kusema kabisa ya kwamba kama wasanii wengine watatumia nyayo ambazo wanazifata Diamond Platnumz, kwamba wanatengeneza kitu kizuri, wanawekeza kwenye mziki, wanafuata taratibu zote ambazo zinahitajika kwenye industry ya game nzima ya music, basi watatoboa na watafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Billboard wakashauri kabisa ya kwamba hao wasanii wanatakiwa wafuate hizo nyayo, wahakikishe kabisa ya kwamba wanafanya vitu vingi vya kitofauti ambavyo Diamond Platnumz wanafanya, si kwamba wamuige wa copy and paste, no, wafate angalau basi zile step step nini ambazo Diamond Platnumz anafanya. Si unafanya tu mziki kwa sababu unafanya upate pesa alafu upushi uko, no. Angalia kile ambacho unatakiwa kukifanyia mabadiliko kila leo kwenye kitu ambacho unakipenda. Watu wengi walizungumza wakadai Diamond Platnumz kwa nini anafanikiwa kwenye mziki? Majibu yakatoka kwamba anapenda kitu ambacho anakifanya. Tuliona kwenye moja kati ya kitu ambacho alikuwa anasifiwa juzi kati tu, ile performance alikuwa anasifiwa kinoma noma, na ni moja pia kati ya kitu ambacho kimefanya aongeze au viewers, kwa sababu watu wanaanza kuangalia, je, hichi kinachozungumzwa kutoka kwa Simba mfalme wa music, mfalme wa pori, je, ni kweli kwamba hiki kipo? Unaona, kwa hiyo tofauti uka happen sasa hapo, maana watu wakaanza kufuatilia. Hem, tuone Jeje iko hivi, Karantini iko hivi, Babalao iko hivi, na zingine za nyuma ziko hivi, basi zinazidi ku make stream kwa sababu watu wanafuatilia, wanataka wajue uhalisia, na ndivyo ambavyo iko sasa hivi. Diamond Platnumz anazidi ku make headline, anashikilia na uhalisia tu wa ngoma zote ambazo nimekutajia. Ukiangalia tu kuna utofauti wa hizo ngoma ambazo sasa hivi watu wanazidi kuzifuatilia na zinazidi kumuongezea viewers. Diamond Platnumz anazidi ku make money kupitia moja kati ya vitu vikubwa ambavyo yeye alikuwa anavifanya huko anavipenda. Utofauti kulingana na vile ambavyo amewashirikisha watu kwenye hizo ngoma ambazo zina make stream sana 1 billion viewers, hiyo ni kitu kingine tu tunaweka pembeni, lakini tunazungumzia ule uhalisia na jinsi ambavyo watu wanamfuatilia, jinsi ambavyo anazidi ku make headline, jinsi ambavyo wamewazidi wasanii wakubwa ambao kwenye game walikuwepo, kina Wizkid, kuna Davido na wengine wengi ambao still bado wapo, ni wasanii wa Afrika, lakini bado Diamond Platnumz anawaonyesha kabisa ya kwamba movement anazozifanya ni za kitofauti. Tukifuata step zake basi tutafika. Tukumbuke tu ya kwamba game ya music nilisha kwamba ina mambo shaz, mambo mengi sana. Industry ya music sio kitu cha simple simple. Ndio maana nikakueleza wasanii wengine wanafanya mziki alafu wakishapata hela wanaona wamefika, wana cool. Game ya mziki inatakiwa uchacharike, inatakiwa kila siku waze kesho utafanya nini cha kitofauti na Harmonize na Davido na Wizkid na wengine wengi ambao wako kwenye game ya music, na ndicho ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kuamini kabisa ya kwamba kile ambacho yeye anakitoa ni tofauti sana na wasanii wengine ambao ni wakubwa na wana make headline sana kwenye mitandao ya kijamii, wanafuatiliwa. Na yeye alishasema kabisa ya kwamba sasa hivi bwana, into the world, yani anahakikisha kabisa ya kwamba anateka dunia na kusimamisha bendera ya Tanzania akiipeperusha vizuri sana zaidi na zaidi kimataifa zaidi, akiamini kwamba Atafika kule ambako yeye alikuwa anataka kufika, na alishazungumza kipindi kile ambapo anawakilisha ile miaka yake 10 bila kustop kwenye game, akasema kabisa kama Mwenyezi Mungu alimsimamia na akambariki akaweza kufika hizo miaka 10 bila kuanguka kwenye game, akaendelea kukinukisha, basi anamuomba tena ampe mingine mingi tu ambayo pia ataendelea kusimamisha mziki na kuonyesha kabisa ya kwamba anaweza, anafanya vitu fulani viso amazing, anaendelea kumake stream kama hivi ambavyo tumeona, na tuko proud sana kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao sasa hivi nao wako kwenye list ya wasanii ambao wanasumbua sana kidunia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ameweza kuingia Billboard chart, I say ni big up sana kwa Diamond Platnumz. Mimi ni tena wako Ania, na hiyo ndio story ambayo sasa hivi na make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Story kama hizi hot hot unazipata hapa pa Bongo T. Bye bye.